Dakika ya 90, dakika ya 90, ujua hatima.
Baby, nitakuja kwako.
Ah, dakika moja tu.
No, baby.
Mambo.
Fresh mambo.
Safi. Sorry. Nilikuwa nahitaji kuongea na Iti mara moja. Alafu then nitakupisha.
Fresh haina noma.
Okay.
Mami.
Bye.
Ni mwezi. Ni mwezi.
Vipi?
Wait. Unafanya nini sasa? Niliongea nini kuhusiana na haya mambo ya wanaume humu ndani?
I'm sorry rafiki yangu, unajua nilikuwa tired so nikaona nimpigie my boyfriend aje nijaribu ku refresh mind.
Kadudu mama anafanya vitu vibaya sana. Ukweli kabisa mimi nahisi kama na mimi nitaingia katika, nitakuwa namkosea Mungu yani, kwa sababu nayashuhudia anayofanya.
Kafanya nini? Maana Kadudu mimi ninavyomfahamu Kadudu ni mtu mzuri sana. Ni mtoto tu ambaye wa kawaida tu, yani hana makuu. Tatizo nini mwanangu anakuchanganya?
Mimi mama mpaka na, yani sijui naanzaje kukwambia. Naona mpaka aibu nakwambiaje.
Leo hii anakuja ananicheat, anaenda kudate na mpenzi wangu. Ameniumiza sana. Yaani sikutegemea kama angeweza kufanya vitu kama hivi. And nimeshamwambia kwamba mimi na yeye urafiki basi. Vitu vyangu ni vya kwangu, vya kwake ni vya kwake. Sitaki kushare chochote kile na Lucy.
Kadudu hastahili kupelekwa polisi. Hivi unajua kipindi kile ulivyofanyia operation? Unakumbuka eh?
Nakumbuka yote mama.
Sasa Kadudu ndio alokusaidia.
Mama, ulienda wapi tena wakati nimekwambia nisubiri hapa naongea na madokta mara moja alafu narudi? Nimerudi hapa nafika nakuta hapo, ulienda wapi tena mama?
Mwanangu, nilitoka hapa nienda nyumbani kujaribu kutafuta msaada wowote. Ila huwezi amini mwanangu, toka kufariki kwa mume wangu, yaani ndugu wote wananinyanyasa na wamenitenga. Basi nikaona sina msaada mwingine zaidi ya kurudi tu hapa mwanangu.
Pole sana mama.
Asante mwanangu.
Lakini mimi nadhani hiki sio kipindi cha kuanza kulaumiana na ndugu au kutaka kuona kwamba wanakunyanyasa wewe. Baada ya kubaki hapa na madokta nikawa nimekaa nao nikaongea nao mama. Kwa bahati nzuri issue ilikuwa ni damu ile ile. Hamna sababu nyingine zaidi, ni damu inahitajika kwa haraka. Sasa nilichoona mimi nikaona wanitoe damu yangu mimi wakajaribu kufanya vipimo. Na kitu kizuri ni kwamba mama, imeonekana damu yangu pamoja na ya rafiki yangu vinaendana.
Atabadilika Kadudu, atabadilika. Ila mimi sijamuona kosa lake. Sasa kama unajua una makosa, uzungumza naye, atabadilika.
Ah, okay sawa mama. Mimi nakushukuru sana na ndio maana nimekuja hapa kwa ajili ya kuchukua ushauri kwako wewe.
Basi sawa.
Huyu nani ndio hivyo?
Huyo ni rafiki yangu. Ni rafiki yangu. Oh, hajisikii vizuri kidogo, amepumzika na nimemwacha alale kidogo.
Okay. Kadudu, nimekuja hapa kwa lengo moja kwamba niliweza kumfumania Harrison na Lucy. As you know kwamba Harrison ni mpenzi wangu na Lucy ni mpenzi wako. So mi kile kitu yani kilinifanya nikajisikia vibaya, sikupenda kabisa kile kitu ambacho kiliweza kutokea. Nikaamua it's better nije nikwambie the situation ambayo ilikuwa imetokea.
Asante kwa taarifa. In short, mimi bwana, masuala ya mapenzi mwangu ishakufa ganzi binafsi. Kwa hiyo kama Lucy ameamua kwenda kwa Mdombwe, pole wewe kwa kufumania, umeumia. Mimi bwana, kama wao wamenani wenyewe achana nao, lakini kiupande wangu kiukweli sidhani kama ni muda mzuri tena wa kuendelea kudiscuss mapenzi.